Bado tuko na mchongo kuhusiana na tarehe 25, washikaji zangu, msijisaulishe kwa sababu tutakuwa tukimheshimisha pale Lady Jaydee, na yeye ametufanyia vingi sana kwenye huu muziki.
Yeah.
Kwa leo tunaongelea miaka 25 toka baba wa taifa ametutoka, lakini pia tunaongelea miaka zaidi ya 25 ya Lady Jaydee kuwepo kwenye huu muziki. Ladies and gentlemen, sio swala dogo, inabidi watu ifike hatua wapewe maua yao, wapewe
Yeah.
Heshima zao.
hela zao, wapewe heshima zao, yani kila kitu wanachostahili kupewa wapewe,
Wapewe.
Wewe.
kwa sababu wamefanya kila kitu.
Hakuna kitu ambacho amekibakiza pale. Last week tulizungumzia ukubwa wa albums ambazo pia zilifanya vizuri kutoka kwa mikono ama mdomo wake mwenyewe akiwa anaziimba Lady Jaydee. Lakini pia tukaangalia zile best of Lady Jaydee. This week bwana tuna deal na mashahidi, marafiki zake, watu wake wa karibu wanapigaje story kuhusiana na huo mchongo, kwa sababu hii imekuwa ni kesi kubwa sana.
Of course. Mashahidi wa Lady Jaydee,
Yeah.
Tuko nao. Na niwaambie tu kitu washikaji zangu.
si ndio?
Wazazi wa zamani walikuwa wanapenda kusema muziki ni uhuni. Ila ulikuwa uhuni zaidi kwa watoto wa kike. Pengine ndio maana ni wachache kwenye game. Lakini Lady Jaydee alikuja kuwa prove wrong wazazi na kusema muziki sio uhuni. Unaweza ukaingiza zako pesa na vitu kama vile pale. Mnakumbuka Mandinga alikuwa anamiliki Lady Jaydee back in those days.
Hatari.
Alafu ni mtoto wa kike na anafanya muziki.
Si ndio? Anayo hadi sasa hivi.
Sasa je, mapya ya zamani, sasa hivi mapya kabisa.
Yeah. Alinipa lift juzi mimi.
Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa natoka nyumbani lounge pale kuangalia tiketi kama bado zipo. Akanirudisha zangu hivi Mlimani.
Akakudrop wapi?
Mtu wa maana kabisa.
Mlimani City.
Ah, Mlimani. Ah.
Mie tena niko na komando. Hatusimamishi barabarani.
We.
Ni salute tu, au sio?
So leo washikaji zangu, siku ya kwanza katika wiki ya pili ambayo tunaenda kupiga story na mashahidi wa Lady Jaydee ambao watakuwa wanaongelea jinsi ambavyo show ya siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 watu ambao tuseme kama wamemshitakia.
Yes.
Unajua mashabiki ndo wamemshtakia kwamba inakuwaje tangu Bongo Flava Hana zimeanza tujamshuhudia msanii ambaye anawakilisha jinsia ya kike.
Si ndio?
Of course.
Imekuwa ni kesi kubwa sana between ya waandaaji ambao ni Bongo Flava Hana, zinazungumzia Daywaka Entertainment, sisi pia kama East Africa Radio, East Africa TV, lakini pia mashabiki ndo wameleta hiyo kesi. Sasa kuna mawakili ambao wametetea.
Na tulikuwa tunaulizwa, na tulikuwa kwa mfano mimi nilikuwa mpaka naulizwa personally like ni kwa ajili ya wanaume tu.
Yeah.
I was like tulieni, vitu vinakuja.
Vitu vinakuja. Watu wamepandishwa kizimbani, kesi ni kubwa. Noma.
Today Lukman, Lukman of course ni miongoni mwa wanaoshiriki kuandaa hii Bongo Flava Honors.
Yeah.
Okay bana, moja kati ya waratibu.
Moja kati ya waratibu, yeah.
Tuko naye apige story na sisi hapa, anatuambia kuhusiana na utofauti wa show na vitu kama vile pale vingi tu ambavyo tumepiga naye story.
Kwa
Yani mashtaka ni halali na kweli alikuwa na kesi ya kujibu, na kwa sababu alikuwa na kesi ya kujibu, sisi tuliamua kutengeneza utetezi wa kimsingi kabisa wa kumalizana kabisa na hayo malalamiko ya walalamikaji. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama Fema Bongo Flava Honors, tuliandaa siku kubwa ya kukata kila kiu ya kila lalamiko au kila shtaka ambalo lilikuwa linatolewa, na hiyo ni Oktoba 25, 2024. Kama watu kama wanataka kuijua courtroom, basi itakuwa ni Warehouse Arena. Pale ndo utakuwa ni courtroom, na Lady Jaydee atafanya kazi kubwa sana kwa zaidi ya dakika 150. Atafanya kazi na ya kuhakikisha kwamba kama wewe ulikuwa unaamini kwamba hajakutendea haki tangu mwaka 2000 alipotoa nyimbo zake za kwanza zile mpaka mwaka 2024, basi anahakikisha anakata kiu ya miaka yote yote 24 ambayo amehudumia kiwanda cha muziki Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla.
Sasa ukizingatia hapo kwamba Lady Jaydee atatumbuiza kwa muda wa dakika 150, kwa hesabu za haraka haraka dakika 150 ni
dakika 150 na ushe huko tunaweka, yeah.
Ni masaa.
sawa na masaa mawili na dakika kama 50 na kwa all in all ni kama Lady Jaydee kwenye stage atahudumu kwa muda wa masaa 3 na zaidi.
Kwa shughuli yake noma.
Yes, kuna zile za kuongezeka. Yani mimi naona kuna vibe, naongeza dakika.
Hata masaa 5 fresh tu.
Nawapa nyongeza fresh.
Nafikiri sasa hivi asiwe komando Jide tena.
Awe.
Mimi nakumbuka ile ya Ambwene mpaka asubuhi, unajua alfajiri ile inatukuta pale pap.
Imagine.
Nimesemaje?
Sasa ije
Na asiwe komando sasa hivi, awe amri jeshi mkuu tu wa wasanii.
Asio komando awe nani tena? Awe.
awapigishe kwata vijana wasiojua kufanya performance.
Amevuka sasa.
Alright.
Ulikuwa unasema kwamba walikuwa wanakuuliza kuhusiana na upande wa kike.
Like hii ni kwa ajili ya watoto, I mean wa ma legend wa kiume peke yake, maana ya mwisho pia unakumbuka ilikuwa ni kina Daz Baba.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa ikawa nikawa nawaambia tulieni, wa kike si wapo, watakuja kwenye jukwaa. So this time around we have Jide. Kwa nini yuko yeye na utofauti wa show itakuwaje?
Na Kwanza unajua ni pressure inakuwa kubwa kwa sababu kwa Bongo Flava Honors kwanza tangu imekuwa ikisimamia hizi shughuli haijawahi kuhandle kesi ambayo inamhusu mwanamke. Kwa hiyo Lady Jaydee ni mwanamke wa kwanza ambaye anaenda kwenye courtroom ya Warehouse Arena kwa mara ya kwanza, yani mwanamke wa kwanza kuhudumiwa na Bongo Flava Honors. Kwa hiyo hii pia ni la kwanza, na kulikuwa kuna pressure kubwa sana huko nyuma ya kwamba why hatuoni wanawake, na ndio maana kama ulivyosema au kama ulivyopokea hayo mashtaka ulivyosikia alivyoletwa, ni kwamba mashtaka dhidi ya Lady Jaydee yalikuwa ni makubwa, kwamba bwana sawa, wanawake hawapo wengi, lakini Lady Jaydee nani ambaye anaweza akampinga? Na kuhakikisha kwamba hili ni kubwa zaidi ni kwamba baada ya event hii tulishakubaliana na mteja wetu Lady Jaydee kwamba baada ya event hii hatakuwa na show nyingine kwa mwaka huu, yani mwaka 2024 Lady Jaydee ataufunga Warehouse Arena Oktoba 25, 2024.
Hey! Wajameni. Kumbe mambo ndo yako hivyo.
Kwa hiyo hukumu imetoka hiyo.
Na hatopiga show mpaka 2025.
Hii ndo ya mwisho.
Sasa mtu anakupa show masaa 3. Si unakuwa ushashiba tayari.
Kwa mfano kama wewe unaweza kupiga show masaa mangapi?
Mimi hapa matatu, si kama hapa Planet Bongo.
Au anapiga
Matatu au
Matatu.
non-stop, non-stop.
mnataka niongeze masaa?
Au unazungumzia Planet Bongo?
Au unataka show ipi?
Live performance.
Kwani hapa si niko live hapa?
Sasa hii yenyewe anafanyaga live. Binti ana uzoefu. Yuko vizuri.
Mimi nina uzoefu na show.
Hapa voko kama iko standard hivi. Nataka zile za pichi za juu.
Mimi nishama huyu ana uwezo wa kupanda
Show za pichi za juu na
Na kushuka.
na kushuka.
kushuka. Exactly.
Yuko vizuri.
Kwa masaa
Anapiga zote.
Na experience naye.
3.
Inabidi tumpigishe show afu tumfungie asipige tena show.
Kwa huyu yuko vizuri. Na itosha kusema kwamba Febi naye ni miongoni mwa mabinti ambao show zake akishafanyaga, otherwise ni mnaweza mkakutana labda miezi ijayo kwa sababu ya uhitaji pia wa maandalizi wa hizo show.
Demand imekuwa ni kubwa sana, lakini
Kwa hizo show.
Kwa Lady Jaydee naye anaandaa pale show zake na live band.
maandalizi yake yamekuwa hivi.
Unajua yeye ndo anasimamia kinanda ikipiga hivi, ikipiga hivi, ikifanya hiki.
Hivi mnajua ewa.
Kwa hiyo inafika hatua kuja kuandaa setup mpya inabidi achukue zaidi ya miezi mitatu minne kutengeneza hiyo setup tu ya show yake anakuja kufanya.
Si ndio?
Na yeye na ndio show pekee ambayo hakuna mambo ya mikono juu, kushoto kulia.
Unajua sio mchezo. Hakuna hayo maswala.
Asiyenyosha mpige kofi.
Utanyosha ukiamua wewe. Akipiga kibao amekipenda, Unajua zile.
Namjua namsikia Komando Jide.
Wewe kwenye show zako ukipiga kibao ambacho wanakipenda shangwe.
Wananyosha mikono ya shangwe.
Safi.
Kitu kizuri. Rapture vipi? Ana mashine yake ile amefanya na Lady Jaydee inaitwa Amen.
Rapture chizi toka Chi-Town. Amen. Nakumbuka wakati tumefungua show kama wiki kadhaa zimepita, ni mwezi tayari eh?
Ndio.
Tulizungumzia ile ni bonge moja la dude ambalo limeweka historia kwenye muziki wa Rapture kama kijana muziki wa hip hop.
Alafu Rapture kwanza naye bwana mdogo aache kuvimba, anafeli shauri lake.
Yeah. Anakuvimbia. Anakuvimbia.
Mimi namwambia live kabisa.
Anakuvimbia.
Anakuvimbia.
Mimi sinaga logo, anivimbie mimi hawezi kunivimbia Rapture.
Chizi toka Chi-Town.
Mimi anivimbia na kitu gani cha kunivimbia?
Kwa kuvimbia wewe.
Sasa
Anawavimbia mashabiki.
A focus na ubize gani bwana wewe, a focus na muziki wake yani sasa
mnaweza mkakuta yuko busy.
Mbona kama shughuli kitumbua kinataka kuingia mchanga, anakuvimbiaje?
hivi. Kwa sababu mimi kunivimbia hawezi.
Anavimbia mashabiki zake. A focus na muziki.
Hata lakini pia hata haonyeshi hiyo pia hata appreciation yake fulani hivi.
Kama anatujali mashabiki.
Kwa mashabiki hapo.
Kwa sababu watu walipiga linki noma lile kakaangu kuhusu Amen.
Lakini akodondoka.
Bwana mdogo analeta mambo ya ajabu. Sema baridi.
Back to the business ni kwamba amezungumza pia kwa sababu Lady Jaydee amembless bonge moja la sauti ama chorus ama kionjo kikali sana kwenye wimbo wake wa Amen chini ya Bongo Records ya mtu mzima P-Funk Majani.
Yeah.
So Rapture ana cha kuzungumza kuhusiana na Anaconda, Lady Jaydee.
Sasa hivi ananenepa.
Mimi namuita mama, ni performer ambaye sina doubt naye kabisa. Yani ni ana experience kubwa, na kama mnavyojua experience is the best teacher, na yeye amefanya hicho kitu kwa miaka mingi sana. Kuna namna ambavyo anafanya vizuri zaidi, yani anajua. Nimeshuhudia performance zake kadhaa na nikabahatika kuwepo pale mpaka sasa hivi sijasahau namna ambavyo nilikuwa na feel katika kila nyimbo ambavyo anaiperform, energy ambayo yuko nayo yeah. Ukizingatia pia nyimbo zake ni nyimbo ambazo nazisikiliza sana, ni nyimbo ambazo nazipenda, hiyo inakuwa inaongeza zaidi vibe ambayo nakuwa nayo kila ambapo.
Kijana amebarikiwa sana by the way kukutana kupewa chorus kama hilo kali kabisa na Lady Jaydee, ukizingatia maisha yake kwenye muziki Rapture na maisha ya kwenye muziki ya Lady Jaydee ni mbingu
Yeah, it's such a blessing.
Ni zawadi fulani hivi ya kutosha.
na ardhi. Yaani ni mbingu na ardhi.
Acha mimi nitangaze rasmi kwamba hii ni chorus kali sana ya muda wote kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tangu umeumbwa muziki huu ni one of the best chorus ever kutoka kwa Lady Jaydee. Ishara sana kwake.
Amen.
Tetea hoja yako Through this.
Aongee kwa hoja kwa hiyo.
Wewe usikie melody.
Ya Jide au ya
Usikie mashairi. Namzungumzia Jide.
Amezungumzia chorus tu hata hivyo.
Yeah.
Rich.
Kokola serikali mashairi hamna kitu. Tujue moja.
Oya mchizi toka Shy Town. Kuna mwanetu toka Iringa.
Sasa kesi za Lady Jaydee zimezungumzika hapa na zimeongelewa hapa, washikaji zangu.
Yeah. Za kutosha.
Yes sir.
Mmeona the way ambavyo watu wanaongelea. Ameongea hapa Lukman, yeye amesema kabisa kwamba ilikuwa ni swala la muda ili kumpata Lady Jaydee, kwa sababu watu pia walikuwa wanadhani kesi zinazoletwa pale ni kuhusiana na wanaume tu, lakini this time around imebidi Lady Jaydee pia ahusike na ataperform kwa zaidi ya dakika 150 au vipi?
Yeah.
Yeah.
Amezungumza pia Rapture hapa, umemsikia, lakini pia tumeongea kwa marefu na mapana wiki iliyopita, tumesikiza mikwaju yake, album zake, na tukaona the way ambavyo kwamba huyu dada, huyu mama, huyu shangazi, huyu binti ambavyo ametuheshimisha kwenye zama za mawe zote ambazo ametumikia huu muziki. Namaanisha zama za mawe zote za huu muziki.
Zama za mawe zote.
Kule mwanzoni, katikati.
Ameanza nao zama za mawe za mwanzo, zama za mawe za kati, zama za mawe za katikati, zama za mawe za sasa hivi.
Za saizi.
Na zijazo yumo.
Ayumo.
Kama Bikidude.
Kombenenga pia Combination Sounds, Man Water amepiga story na Off Air Planet Bongo kwa kile ambacho kimehusika, kwa sababu ameshafanya kazi zake nyingi
Si ndio, Man Water?
Ni albamu gani ile tukasema chemistry yao ni hatari.
sana, kazi za Lady Jaydee za kutosha, za kutosha.
Kombinenga.
Madude ni mengi ya haya nini?
Si ndio?
Oa, so poa. Man Water.
Ilikuwa ni Nothing But the Truth, eh?
Nothing But the Truth.
Yes.
Si ndio? Kwenye album ya Nothing But the Truth mikwaju mingi sana imeguswa na Man Water, Kombinenga Combination Sound.
Exactly.
So, what's poppin', Man Water?
Mimi kama producer ambaye nimeshawahi kushiriki kufanya kazi, alishatoka huko kwenye kuweka CD na kuimba juu yake. Ni mtu ambaye ni 100% live. Kwa hiyo mtu kama huyu mazoezi yake huwa ni makubwa na anajipanga, kwa sababu si mchezo kama mtu hujajiandaa kwenye performance ya live ukaimba tu kwa experience, unaweza.